Hujambo na karibu katika kusikiliza lesoni kwa njia ya sauti. Nalo ni somo la sita ambalo lina kichwa kinachosema Siri ya Injili, Julai 29 hadi Agosti 4. Fungu la kukariri Waefeso 2 fungu la 20 hadi 21 limeandikwa, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amina. Katika Waefeso 3, Paulo anaanza kwa mada ambayo tayari alikuwa ameigusa hapo awali, ya kwamba mataifa ni warithi pamoja nasi, wa urithi pamoja mmoja na wa mwili mmoja, na washiriki pamoja nasi wa ahadi yake iliyo katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. Waefeso 3 fungu la 6. Na ingawa hilo linaweza lisiwe jambo la kustaajabisha sana kwa kanisa la leo linaloundwa na watu wengi wa mataifa, lilikuwa ni jambo ambalo lilionekana kuwa jipya sana kwa wasomaji wake wengi wakati huo. Kisha Paulo anaendelea na maneno yake yaliyovuviwa mtume anapotafakari shauku yake ya kuhubiri Injili ya Yesu kwa mataifa. Pia tunajulishwa kuhusu taabu yake ya sasa katika kueneza huduma hiyo, taabu inayojumuisha wakati wa kuwa katika gereza la Rumi, na pia tunasikia kujitoa kwake kwa siri iliyo katika kiini cha Injili, siri ambayo katika kanisa wa mataifa wako sawa na kaka na dada zao Wayahudi. Tunaiona shauku yake kwa ajili ya kanisa na utume wake kwa ulimwengu. Tunasikiliza anapoomba akimsifu Mungu kwa kudhihirisha neema yake kupitia kanisa. Kwa ufupi, tunatiwa moyo kuungana na Paulo katika shauku yake kwa ajili ya Injili. Jifunze somo la juma hili kwa maandalizi ya Sabato ya Agosti 5. Jumapili. Paulo mtume mfungwa kwa mataifa. Soma Waefeso 3. Unapofanya hivyo, tambua mada kuu moja au mbili. Ni hoja gani kuu ambazo Paulo anazitoa? Waefeso 3 inaonyesha muundo wa kuvutia. Paulo anaanza sura hii kwa maneno haya: kwa sababu hiyo mimi Paulo ni mfungwa wake Kristo Yesu kwa ajili yenu ninyi mataifa. Waefeso 3 fungu la kwanza. Kisha anakatiza kwa ajili ya kile kinachogeuza na kugeuka kuwa kutoka nje ya mada kwa muda kulikojikita juu ya kazi yake kama mtume kwa mataifa. Baada ya mchepuko, anaonesha kurudi katika mfuatano wake wa awali wa mawazo kwa kurudia kirai kwa hiyo, Waefeso 3 fungu la 14 na mafungu ya 14 hadi 21 yakitoa taarifa yake ya maombi iliyokatizwa. Katika Waefeso 3 fungu la kwanza, Paulo anajitambulisha kama mfungwa wa Kristo Yesu. Njia yake ya kutoa hoja kwamba ingawa anaweza kuishi katika utumwa wa Kirumi na kuonekana kuwa chini ya mamlaka ya dola ya Kirumi, kuna kusudi la kina zaidi la kiungu linatekelezwa katika maisha yake. Yeye si mfungwa wa Rumi, bali mfungwa wa Kristo Yesu. Kutaja kwa Paulo mateso yake katika Waefeso 3 fungu la 13 na baadaye kutaja kwake minyororo yake katika Waefeso 6 fungu la 20 kunadokeza kwamba hayuko chini ya kifungo cha nyumbani cha kustarehesha, linganisha na Matendo 28 fungu la 16, lakini yuko gerezani. Kuwa gerezani katika karne ya kwanza na katika gereza la Kirumi kulikuwa jambo gumu sana. Dola ya Kirumi haikuendesha magereza yaliyopangiliwa vizuri, yenye vifaa vya usafi na huduma ya chakula ya kila siku. Kwa kweli, ufalme huo ulikuwa na uhitaji mdogo wa magereza, kwani kufungwa gerezani hakukutumika kama njia ya adhabu. Watu waliwekwa gerezani wakati tu wakingojea kesi au kuuawa. Wafungwa walitarajiwa kujipatia mahitaji wenyewe na walitegemea jamaa na marafiki kuwapatia chakula na mahitaji mengine.
Wasiwasi wa Paulo labda unahusu athari ya kihisia ya kufungwa kwake kwa waumini, kwa kuwa ulikuwa fedhea kubwa ya kijamii katika muktadha wa utamaduni wa heshima au aibu. Anaweza kuogopa kwamba wengine watauliza, Paulo anawezaje kuwa mtume na mjumbe wa Kristo aliyetukuzwa na kuwa mfungwa aliyedharauliwa? Kwa hiyo anaelezea kifungo chake kwa namna tofauti, akiwasaidia waumini kuona kuwa ni sehemu ya mpango wa Mungu. Anateseka kwa ajili yao, dhiki kwa ajili yenu, na kile kinachoonekana kama chanzo cha aibu kwa hakika kitageuka kuwa kwa ajili ya utukufu wao. Waefeso 3 fungu la 13. Je, tunawezaje kujifunza kumwamini Mungu na njia zake katikati ya kile kinachoweza kuwa hali ngumu sana? Jumatatu, siri ya Injili iliyofichwa kwa muda mrefu. Je, ni siri gani ambayo amekabidhiwa Paulo? Katika Efeso 3 fungu la kwanza hadi la 6 ndipo tunaiona siri hii. Unapojifunza Waefeso 3 fungu la kwanza hadi la 6, tambua yafuatayo. Kwanza, Paulo anaandika sehemu hii ya barua hasa kwa waumini wa mataifa katika makanisa ya nyumbani ya Efeso, katika Waefeso 3 fungu la kwanza. Pili, Paulo anadai kuwa mpokeaji wa kitu anachokiita wakili wa neema ya Mungu aliyopewa kwa ajili yenu, kwa ajili ya waumini wa mataifa. Waefeso 2:3 fungu la pili. Wakili huu au huduma hii ya neema ni njia ya Paulo kuelezea kazi aliyopewa kuhubiri Injili, neema ya Mungu kwa mataifa. Unaweza kulinganisha na Waefeso 3 fungu la 7 hadi la 8 inayosema, Injili hiyo ambayo nalifanywa mhudumu wake kwa kadri ya kipawa cha neema ya Mungu niliyopewa kwa kadri ya utendaji wa uwezo wake, mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu wote, nalipewa neema hii ya kuwahubiri mataifa utajiri wake Kristo usiopimika. Tatu, Paulo anadai kwamba siri imefunuliwa kwake, mada ambayo tayari ameandika juu yake katika waraka. Unaweza ukatazama katika Efeso 1 fungu la 9, lakini pia Efeso 2 fungu la 11 hadi 22. Siri ya Kristo katika Efeso 3 fungu la 3 hadi la 4 ambayo imeandikwa ya kwamba kwa kufunuliwa nalijulishwa siri hiyo kama nilivyotangulia kuandika kwa maneno machache. Kwa hayo myasomapo mtaweza kutambua ufahamu wangu katika siri yake Kristo. Paulo hataki kueleweka kama mvumbuzi wa Injili, lakini anaweka dai la huduma aliyopewa na Mungu ili kuitangaza. Nne, Paulo hayuko peke yake katika kupokea ufunuo wa hali ya juu kuhusu siri hii, kwani Roho pia ameifunua kwa mitume watakatifu na manabii wa Kristo kwa namna ipitayo ufunuo wa upango wa Mungu kwa vizazi vilivyotangulia. Katika Efeso 3 fungu la 5. Neno manabii hapa pengine linarejelea wale wenye na wanaotumia karama ya unabii miongoni mwa makanisa ya awali ya Kikristo ya nyumbani badala ya manabii wa Agano la Kale. Siri ambayo hapo awali ilifichwa sasa imekuwa kile tunachoweza kuiita siri iliyo wazi. Hatimaye anatangaza siri hii ya kwamba mataifa ni warithi pamoja nasi kwa urithi mmoja na wa mwili mmoja na washiriki pamoja nasi wa ahadi yake iliyo katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. Katika Efeso 3 fungu la 6. Paulo ana shauku juu ya Injili na hasa kuhusu jinsi inavyodhihirishwa katika kanisa ambalo linajumuisha Wayahudi na wa mataifa. Makundi haya mawili yamekuwa matofali ya ujenzi wa jumuiya mpya ya Mungu, rajamu yake mpya ya jamii ya wanadamu, kanisa. Unaweza kutazama pia Waefeso 2 fungu la 14 hadi 16. Tunaweza kusema sasa wamebadilishwa kutoka katika uadui hadi kuwa warithi wenza, walio katika mwili mmoja, waliojumuishwa katika mwili mmoja, mwili wa Kristo, na washirika wenza wa ahadi ya Injili. Tazama pia Waefeso 3 fungu la 6, ambayo imeandikwa ya kwamba mataifa ni warithi pamoja nasi wa urithi mmoja na wa mwili mmoja na washiriki pamoja nasi na wa ahadi yake iliyo katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. Ni mitazamo gani, kama ipo, huenda hata iliyojificha, ambayo inapingana na umoja unaofundishwa na Injili? Ni kwa namna gani unaiondoa? Jumanne, Kanisa, mfunuaji wa hekima ya Mungu. Paulo anasema nini kuhusu Mungu na matendo ya Mungu katika Waefeso 3 fungu la 7 hadi 13? Neno la Mungu limeandikwa, Injili hiyo ambayo nalifanywa mhudumu wake kwa kadiri ya kipawa cha neema ya Mungu niliyopewa kwa kadiri ya utendaji wa uweza wake, mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu wote, nalipewa neema hii ya kuwahubiri mataifa utajiri wake Kristo usiopimika, na kuwaangaza watu wote wajue habari za madaraka ya siri ambayo tangu zamani zote ilisitirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote, ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho, kwa kadri ya kusudi la milele alilolikusudia katika Kristo Yesu Bwana wetu. Katika yeye tunao ujasiri na uwezo wa kukaribia katika tumaini kwa njia ya kumwamini. Basi naomba msikate tamaa kwa sababu ya dhiki zangu kwa ajili yenu zilizo utukufu kwenu. Ombi kwa wasomaji. Paulo tena anaweka madai ya kuwa mdumu kupitia kipawa cha neema ya Mungu. Waefeso 3 fungu la 7, pia linganisha na Waefeso 3 fungu la kwanza na la pili, ambayo inasema, kwa sababu hiyo mimi Paulo ni mfungwa wake Kristo Yesu kwa ajili yenu ninyi mataifa, ikiwa mmesikia habari ya uwakili wa neema ya Mungu niliyopewa kwa ajili yenu. Kipawa hiki kama ilivyo Injili hakitolewi kwa sababu ya wema au kwa kufaa kwa mpokeaji, bali kwa neema ya Mungu. Paulo anasisitiza jambo hili kwa kujieleza mwenyewe kama aliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu wote, katika Efeso 3 fungu la 8. Kuna mwendelezo wa kuvutia katika uelewa binafsi wa Paulo unaoonekana tunapopitia nyaraka za Paulo kwa mpangilio zilizoandikwa. Mwanzoni anadai hadhi yake kama mtume aliyeteuliwa na Mungu katika Galatia 1 fungu la kwanza, ingawa baadaye anajitambulisha kama mdogo katika mitume na asiyestahili kuitwa mtume, Wakorintho wa kwanza 15 fungu la 9. Hapa katika Waefeso anajiona kuwa aliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu wote, katika Waefeso 3 fungu la 8. Hatimaye anajieleza kama mkuu na mbaya zaidi au mbaya zaidi wa wenye dhambi katika Timotheo wa kwanza 1 fungu la 15. Labda mwelekeo huu wa kufikiri hapa wa Paulo unaweza kusaidia kueleza nukuu hii maarufu ya Ellen G. White kwamba kadiri unavyomkaribia Yesu ndivyo utakavyoonekana kuwa mwenye makosa zaidi machoni pako, kwa maana uoni wako utakuwa wazi zaidi na kutokamilika kwako kutaonekana kwa upana na dhahiri kabisa, tofauti na asili yake kamilifu. Hatua kukua katika Kristo, ukurasa wa 64. Kisha Paulo anaendelea katika Waefeso 3 fungu la 10 anaandika, ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho wanaotajwa hapa ni akina nani? Kanisa linatangazaje hekima iliyo ya namna nyingi ya Mungu kwao? Ingawa Waefeso 3 fungu la 10 haielezi asili ya mamlaka hizo, inaonekana kuwa bora zaidi kuzichukulia kama zile za uovu zinazoelezewa kwa undani zaidi katika Waefeso 6 fungu la 11 na 12. Ingawa hivyo, muunganiko wa kanisa unaunganisha Wayahudi na mataifa kama sehemu zilizokuwa zimegawanyika sana za jamii ya wanadamu unakuwa tangazo kubwa kwa hizi falme na mamlaka za kishetani katika ulimwengu wa roho kuhusu mpango wa Mungu wa wakati ujao kuviunganisha vitu vyote katika yeye, yaani Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia.
Wanajulishwa kwamba mpango wa Mungu unaendelea na maangamizo yao ni hakika. Jinsi hasa kanisa lilivyounganika inaashiria kushindwa kwao kabisa. Ikiwa kanisa lako lingechukulia kwa uzito maelezo ya kazi ya Paulo ya kanisa katika Waefeso 3 fungu la 10, hiyo inawezaje kubadilisha jinsi wewe na washiriki wenzako wa kanisa mnavyohusiana? Jumatano, Kristo anakaa moyoni mwako. Linganisha ombi la awali la Paulo Waefeso 1 fungu la 16 na hadi 19 na ombi lake kwa ajili ya waumini katika Waefeso 3 fungu la 14 hadi 19. Waefeso 1 fungu la 16 hadi 19 imeandikwa: Siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake, na ubora wa ukuu na uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Lakini pia unaweza ukalinganisha na Efeso 3 fungu la 14 hadi 19 ambayo imeandikwa: Kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa, awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana, urefu na kimo na kina, na kuujua upendo wa Kikristo upitao fahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Nyuma ya tafsiri za Kiingereza za Waefeso 3 fungu la 14 hadi 15 kuna matumizi muhimu ya maneno. Paulo anaposema kwamba anampigia magoti Baba ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa, anatumia uhusiano wa kifonetiki kati ya neno la Kiyunani linalomaanisha baba, yani pater, na neno la Kiyunani linalomaanisha familia, yani patria. Katika Waefeso, Paulo anaisifu asili pana ya mpango wa Mungu wa wokovu ambao unahusisha mambo yote katika Waefeso 1 fungu la 9 na la 10, kwa wakati wote katika Waefeso 1 fungu la 21. Na hapa anadai kwamba kila familia ya mbinguni na ya duniani ni ya Baba. Kila familia, yani patria, inachukua jina lake kutoka kwa baba, yani pater. Hii ni habari njema sana. Tafakari wazo hili. Familia yako licha ya mapungufu na udhaifu wake ni ya muhimu na ni ya Mungu. Familia yako haiko katika nguvu dhalimu ya majaliwa, bali katika mikono inayotunza ya Mungu. Mungu anawapenda familia ambazo hazina ukamilifu. Wanalo jina la Mungu, wanabeba alama ya umiliki wake. Katika Waefeso 3 fungu la 16 hadi 19, Paulo anamwomba Mungu awape waumini uzoefu tele wa kiroho wenye nguvu za ndani kupitia uwepo wa Roho katika Waefeso 3 fungu la 16. Ukaribu wa Kristo ambaye pia anaelezewa kama anayekaa mioyoni katika Waefeso 17, na utambulisho tulivu na salama wa kiroho wenye shina na msingi katika upendo katika Waefeso 3 fungu la 17. Paulo anapotafuta kutoa sifa kwa Mungu kwa ajili ya ufikaji mpana wa baraka zinazotolewa kwa waumini, hajumuishi vipimo vitatu tu, bali vinne, yaani upana na urefu na kimo na kina, katika Waefeso 3 fungu la 18. Hatambulishi kwa wazi kile kipimo au vile vipimo hivi vinavyohusika nacho, ingawa ni wazi vinaelezea ukubwa wa kipimo cha kitu muhimu. Hilo linaacha fumbo lenye kuvutia kwa wanafunzi wa Biblia. Je, vipimo hivi vinaelezea hekima ya Mungu? Linganisha na Ayubu 11 fungu la 5 hadi la 9. Katika kitabu cha Ayubu Ayubu 11 fungu la 5 hadi la 9, neno la Mungu limeandikwa: lakini laiti Mungu angenena na kuifunua midomo yake juu yako, tena akuonyeshe hizo siri za hekima, ya kuwa hufanikiwa katika kuyatimiza makusudi yake, ujue basi ya kuwa Mungu akuachilia kusikia uovu wako. Je, wewe waweza kuvumbua ukuu wa Mungu? Waweza kuufikiria upeo wa huyo Mwenyezi? Ni juu mno kama mbingu. Waweza kufanya nini wewe? Ni wewe kina kuliko kuzimuni. Waweza kujua nini wewe? Cheo chake ni kirefu kuliko dunia, ni kipana zaidi ya bahari. Nguvu za Mungu, au pengine hekalu la kiroho la Waefeso 2 fungu la 19 hadi 12, ambalo linatumika vipimo vinne katika Amosi 7 fungu la 7 na 8, Ufunuo 11 fungu la kwanza na la pili. Inaweza kufaa zaidi kuona mambo hayo manne yanafafanua ukubwa wa upendo wa Kristo, kama tukiangalia katika Waefeso 3 fungu la 19, lakini tukitazama kirai kufahamu, yaani upana na urefu na kimo na kina, kama kinachofanana na kirai kinachofuata, kujua upendo wa Kristo. Hata hivyo, tunayaona maneno yake ni habari njema. Alhamisi, utukufu katika kanisa na katika Kristo Yesu. Paulo anahitimisha taarifa yake ya maombi kwa maneno ya kumsifu Mungu. Maelezo mafupi ya kishairi ya sifa kwa Mungu. Anamsifu Mungu kwa ajili ya nini? Unaweza kusoma katika Waefeso 3 fungu la 19, 20 na 21. Imeandikwa, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amina. Paulo amekuwa akiandika maombi yake kwa ajili ya waumini. Sasa anaomba moja kwa moja na kwa nguvu. Maneno ya Paulo ya sifa kwa Mungu yanaibua maswali mawili. Moja, je, kifungu hiki kinaliinua kanisa isivyofaa na kuliweka sawa na Kristo katika kirai atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu, katika Efeso 3 fungu la 21. Ingawa Paulo anavutiwa sana na kanisa la Efeso, ni wazi kwamba Kristo ndiye Mwokozi wa kanisa, kwani Kristo anayekaa ndani ya mioyo ya waumini katika Efeso 3 fungu la 17. Katika maneno ya sifa, Paulo anamsifu Mungu kwa wokovu unaotolewa kwa kanisa kupitia kwa Kristo Yesu. Je, kirai hata vizazi vyote vya milele na milele kinaelezea wakati ujao usio na mwisho wa kanisa duniani, huku kurudi kwa Kristo kukiwa kumesubirishwa. Waraka wa Efeso unathibitisha matarajio thabiti ya siku zijazo. Kwa mfano, Waefeso 4 fungu la 30 inatazamia siku ya ukombozi. Pia waumini watapata uzoefu wa uweza mkuu wa Kristo usio na kikomo katika ulimwengu ule ujao, katika Efeso 1 fungu la 21. Maneno ya Paulo ya sifa yanapaswa kusomwa kama kutukuza uweza usiokoma wa Kristo unaotumiwa kwa niaba ya waumini. Tukitazama nyuma katika taarifa ya pili ya maombi ya Paulo katika Efeso 3 fungu la 14 hadi 21, unaweza kulinganisha na Efeso 1 fungu la 15 hadi 23. Tunaona Paulo akipata nguvu katika mawanda ya kiulimwengu wa utunzaji wa Baba. Uwepo tayari wa Roho Mtakatifu katika Efeso 3 fungu la 16, ushirika wa Kristo mwenyewe katika Efeso 3 fungu la 17, na kutopimika kwa upendo usio na kikomo wa Kristo katika Efeso 3 fungu la 18 hadi 19. Hii ni kweli kiasi kwamba anawawazia waumini kujazwa na utimilifu wote wa Mungu katika Efeso 3 fungu la 19 na kuadhimisha mambo haya ya kiroho katika sifa, tena akistaajabia wingi wa uweza wa Mungu unaotolewa kwa watakatifu katika Efeso 3 fungu la 20 na 21.
Wakati wowote tunapohisi kubanwa na matatizo, majaribu au mashaka, tunaweza kugeukia simulizi hii ya kusisimua ya maombi ya Paulo, mtume aliyefungwa, akainua uoni wetu hadi uwepo wa juu wa makusudi ya Mungu na neema, akitukumbusha kwamba haidhuru makusudi ya Mungu na neema, akitukumbusha kwamba haidhuru mazingira yetu na sasa yaweje, sisi ni washiriki katika mpango mkuu wa Mungu katika Waefeso 1 fungu la 9 na 10, na uwezo wake unatenda kazi ndani yetu. Ni baraka zipi toka kwa Mungu ambazo ni za thamani sana kwako? Jizoeze kutunga ombi la sifa ili kumsifu Mungu kwazo. Ijumaa, jifunze zaidi. Ellen G. White, Modern Revival, Uamsho wa Kisasa, katika The Great Controversy, ukurasa wa 461 hadi 478. Tunawezaje kupatanisha hali yetu ya kiroho, hii ni nukuu, iliyodumaa na uwasilishaji wa andiko letu Efeso 3 fungu la 14 hadi 19, unaoelezea utimilifu wa maarifa ambayo ni fursa yetu kuwa nayo? Mbingu inawezaje kututazama sisi ambao tumekuwa na kila manufaa ya kiroho na ya dunia hii ili tuweze kukua katika neema wakati hatujaboresha fursa zetu? Mtume hakuandika maneno haya ili kututia shauku bure, kutudanganya au kuinua matarajio yetu ili tu yatukatishe tamaa katika uzoefu wetu. Aliandika maneno haya ili kutuonyesha kile tunachoweza, tunachopaswa kuwa ikiwa tunataka kuwa warithi wa ufalme wa Mungu. Tunawezaje kuwa watendakazi pamoja na Mungu ikiwa tuna uzoefu uliodumaa? Tuna ujuzi wa fursa ya Kikristo na tunapaswa kutafuta ufahamu huo wa kina na wa kiroho katika mambo ya Mungu ambayo Bwana ana shauku tuyapate. Je, kweli tunaiamini Biblia? Je, tunaamini kwa kweli kwamba tunaweza kufikia ujuzi wa Mungu ambao umewasilishwa mbele yetu katika kifungu hiki? Je, tunaliamini kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu? Je, tunayaamini maneno ambayo yamesemwa na manabii na mitume na Yesu Kristo ambaye ndiye mwanzilishi wa nuru na baraka zote na ambaye ndani yake unakaa utajiri wote na utimilifu? Je, kweli tunamwamini Mungu na mwana wake? Ellen G. White, The Adventist Review and Sabbath Herald, Oktoba 1, 1889. Maswali ya kujadili. 1. Linganisha maneno ya sifa ya Paulo kwa Mungu katika Waefeso 3 fungu la 20 hadi 21 na maneno mengine ya sifa kwa Mungu katika Agano Jipya, Warumi 11 fungu la 33 hadi 36, Warumi 16 fungu la 25 hadi 27, Wafilipi 4 fungu la 20, Petro wa pili 3 fungu la 18b, Yuda 1 fungu la 24 hadi 25. Ni mada au mawazo yapi yanatokea katika vifungu hivi? Tunawezaje kuiga mtazamo wa sifa wa ibada vinaouelezea? 2. Linganisha matumizi manne ya Paulo ya neno la Kiyunani pleroma, yaani utimilifu, katika Waefeso 1 fungu la 10, Waefeso 3 fungu la 19 na Waefeso 4 fungu la 13. Kwa nini unafikiri wazo hili ni muhimu kwa Paulo? 3. Kati ya matendo yote ya Mungu ambayo Paulo anayasifu katika Waefeso 3, ni lipi linakutia moyo zaidi na kwa nini? 4. Paulo anahitimisha nusu ya kwanza ya Waefeso kama vile alivyoianza, Waefeso 1 fungu la 3 hadi 21, akitumia lugha ya maombi na sifa. Anashangilia uwezo wa Mungu uliopo katika maisha ya waumini kupitia Kristo na Roho. Waefeso 3 fungu la 16 hadi 21. Tunawezaje, kama Ellen G. White alivyoandika hapo juu, kupata vizuri zaidi uzoefu wa uweza huu katika maisha yetu?